Unaweza kuta gari, sawa, limeenda breakdown kutokana na kwamba akiwasha gari lake mafuta hayafiki kwenye mota.
Pampu inakuwa imeshindwa kupandisha mafuta.
Mafuta hayafiki kwenye mota. Lakini sasa unaweza ukasema kwamba the source ya hiki chote hichi kama ulivyonijibu kwamba ni kufeli kwa pampu, lakini sometimes sio kufeli kwa pampu.
Pampu. Eh, kumbe kuna shida nyingine.
Ehe. Sometimes sio kila wakati ni pampu inafeli, kwa sababu source unaweza ukawa umebadilisha pump, tuseme mafuta ya umeona mafuta hayafiki kwenye mota, unabadilisha pump. Ukishabadilisha pump hujamaliza labda wiki 2 au hujamaliza even ile safari, pump imefeli. Unawasha tena mafuta hayafiki kwenye mota. Je, tatizo litakuwa kwenye pampu tena?
Hapo inaweza isiwe pampu.
Hapana, lazima uende deep kuangalia. Unaweza kuta sasa kule kwenye tanki la mafuta limepata infection.
Ndio. I wonder how come infection.
I wonder. Yeah, tanki la mafuta linapata algae, kwa Kiswahili mwani. Sawa, unaona yale matanki ya mafuta, sawa, unakuta limenunulika, limetunzwa muda mrefu, joto limeingia mvuke, limetengeneza algae, sawa, bila kukagua wala kulisafisha, linafungwa kwenye gari, sawa.
Inaitwa mwani. Eh. Okay.
Mafuta yanavyokuwa yamehifadhika mule kwenye lile tanki, ujue yakiwa yanatumika yale mafuta yanatumika pamoja na vile vialgae.
Ndio.
Sasa wakati mafuta yanapandishwa kwa pressure, sawa, yaende yakaingia mpaka kule kwenye nozzle ili gari liweze kufanya kazi.
Ndio.
Hapa katikati wale algae wanatembea, kwa hiyo wanaenda kufanya blockage, wanaziba.
Wanaziba vile vitundu vya nozzle.
Kwa hiyo mtu anakazana kubadilisha pump all the time, kwa sababu lazima abadilishe pump obviously kama kituo cha kwanza, kwa sababu ile ndo inayosaidia kuvuta mafuta, si ndio?
Pampu. Yes.
Inayosababisha ile minimal movement ya mafuta kwenye gari, na hii inakuwa attached pale kwenye fuel injector pump, sawa. Lakini sasa mpaka hichi kitokee, ina maana kilichosababisha hii yote ni algae, na hili sasa tunasema hii inakuwa ni fungus.
Ndio. Ambao ni hao fungus.
Kwa hiyo chanzo kinaweza kuwa ni kutokuwa na uangalifu mzuri wakati tunaassemble vifaa vyetu kwenye gari.
Welcome to Samol Automotives.